Hii ni Celeb Africa TV, moja kati ya sehemu ambayo unaweza ukapata vitu vingi, ambapo tunakuwa na exclusive interview na mtu ambaye ana impact, lakini vile vile unaweza ukapata baadhi ya vitu kutokana na maisha ambayo ameyapitia ama vitu ambavyo anavifahamu zaidi. Mimi naitwa Official Mariam, unaweza ukaenda kunifollow kupitia kwenye ukurasa wangu wa Instagram kwa kuandika official_MariamTZ, utakuwa umetisha kinoma noma. Lakini kumbuka hii ni Celeb Africa TV Tanzania, unaweza ukatufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter @CelebAfricaTV.
Basi Mungu si Asumani, sikio from nowhere tu nikajikuta ile nimepigiwa simu mchana, ilikuwa saa 5. Wewe njoo njoo faster. Boss karudi. Kwanza nilikuwa sina nauli, ba mdogo kashaondoka. Pale Tandale juu kule karibiana kwa tumbo, siku naenda kwa tumbo. Nilitembea kule mpaka huko chini huko Sinza ambako Wasafi ilikuwepo zamani.
Zamani ya.
Kwa mguu nimeprint mzee, nilifika pale hii mguu mweupe kama nimevaa socks na ndala tu. Nikaua winga pale kuanzia saa 6 nakumbuka ile mpaka saa 9 usiku namsubiria bosi. Yaani bosi vikao vyote vinavyokuja mimi naona watu wanakuja. Sasa nilikuwa tayari nishaanza kuja mwanzoni, kwa hiyo kama nimezoeleka. Gonga gate nikakaa reception. Kwa kila anaokuja pale ngami ndo namkaribisha. Anakaa, anapiga story, kaenda ndani ofisini kakutana na bosi, kaondoka hivyo yani. Saa 9 usiku ndo yule jamaa yule receptionist pale akaniambia, akaenda kugonga kwa bosi, bosi kuna kikao kimoja tu cha mwisho. Bosi akamwambia, nani tena huyo? Huyu kijana bwana. Bosi maswali yake yalikuwa matatu tu. Unajua YouTube? Ndio. Unajua kushoot? Ndio. Kuedit? Ndio. Basi njoo fanya interview. Same time mpaka nafika saa 11 mimi nakumbuka asante dada OFFICIALLYN naye ndo alinipaga nauli tena kurudi nyumbani 15,000. Saa 10 alfajiri. Na hapo naambiwa
Alikuwa ameshakuwa video vixen kwa nyumba ya Rayvanny.
ya ilikuwa ndo ishaanza, ameshaanza na ile kwetu nakumbuka.
Okay.
Namshukuru kweli alinipa 15,000. Umeona, kwa sababu kipindi kile bwana Simba alikuwa anatoka naye pale. Kwa hiyo mwenyewe pia nilikuwa naonaga ile michezo naona kawaida tu. Kwa hiyo kagonga mlango pale nikapewa nauli nikaondoka. Lakini ilikuwa ni siku ndefu sana ambayo kwenye maisha yangu sijawahi kuifikiria kama nitakutana nayo. So cha kwanza kwenye vijana, malengo yetu ni makubwa lakini uvumilivu ni mdogo. Umeona? Kama una nia ya kuwa na kufanya kitu fulani, lazima uweke full like emotion kwenye kile kitu. Kitachelewa kukupa result lakini utafanikiwa au utafikia target.
Lakini wewe ulipambana na ukafikia mpaka hatua ya kufanya interviews. Mtu ambaye anakutazama anatamani kusikia kwa nini sasa hivi hauko Wasafi? Labda tulitegemea baada ya kufanya interviews tungekuona pale ndo director, labda ungekuwepo nafasi ya Lukamba au ya mtu ambaye anajua kuhusiana na masuala ya YouTube, kuna Kimkiando, vitu kama hivyo. Lakini baada ya kufanya interviews vitu vyote ulipata nafasi, na kama ulipata nafasi, kwa nini uliamua kumove kutoka WCB na kwenda kufanya issue zako mwenyewe binafsi?
Kwanza unajua Wasafi ni brand kubwa, lebo kubwa. Kuna vitu vyao tu baadhi fulani fulani hivi ambavyo kama vya selfish fulani hivi, kwa mtu ambaye kama mimi mpambanaji sijakubaliana navyo. Nakumbuka mimi nishapigana na Harmonize ujue pale pale Wasafi, na alinizingua kwa sababu ya kitu kidogo tu. Unaona, mimi nakesha na edit. Kuna YouTuber mmoja mkubwa tu hapa Tanzania na siwezi kumtaja jina. Tulikuwa tunakimbizana naye kwamba guys, tunaenda kwenye interview yetu, yule kabla hajapost hakikisha sisi tushapost. Kwa hiyo sababu kubwa ambayo ilinifanya mimi nitoke Wasafi, vita Harmonize, nilipigana naye pale ofisini. Kwa hiyo mimi mwenyewe nikaogopa kupigwa adhabu zile za kiwakiwaki zile, mimi nikabeba tu begi langu, sijui ma editor sina kuwa na begi vyetu tu, nikali pap nikalistika kwenye mgongo, chapa la mpaka kesho.
Yeah, Ukurudi tena.
Lakini kuna kipindi maisha yalivyonipiga nikarudi.
Na yeah.
Umeona, nikarudi wakanipa kazi Wasafi Festival nakumbuka ya mwanzo kabisa 2019.
Yeah.
Baadaye ile kazi mimi sikulipwa. From nowhere sasa unajua unavyoishi ghetto na mshikaji nini, kushakuwa hustler, ushafanya kazi nyingi, lakini bado kuna mwana anakubeba tu kishikaji.
Yeah.
Katika kupambana sasa ile kazi niliyofanya kule mimi sikulipwa.
Yeah.
Umeona, ikabidi baadaye nije kujilipa mwenyewe. Nikujilipa mwenyewe kumbe ile nao ni kosa.
Ningependa kufahamu, umesema kuna vitu vingi ulipitia wakati uko WCB, ikiwemo kuna baadhi ya vitu ambavyo wao walikuwa wanavifanya, wewe ulikuwa hupendezwi navyo. But ukatuambia kwamba kuna issue ilitokea kuhusiana na malipo na uliamua kujilipa mwenyewe, ambapo ikapelekea kuleta tena mgogoro mwingine. Hem, tuambie namna gani ambayo uliweza kujilipa wewe mwenyewe kiasi kwamba ikatokea kukaa kuna mfarakano kati yako wewe pamoja na Wasafi.
Mimi pale nilienda kwa ajili ya kazi.
Mm.
Umeona? Sijakuaga na shobo na mtu wote, ndio maana hata picha za wasanii mimi nilikuwa sinaga.
Yeah.
Picha ambazo nakumbuka nilipigaga na Rayvanny, na Rayvanny mwenyewe alisema, "Eh, mwanangu sijui kaja kutoboka, niache mtu pige picha." Tupo kwenye dance floor. Waliponipa ile kazi ya Wasafi Festival ya Iringa, tulikubaliana 1,500,000.
Mhm.
Umeona? Nakumbuka brother yangu mmoja Kim Kwembe pale ndo nilienda naye ile Iringa ile.
Yeah.
Sasa from nowhere, unajua katika maisha ya kibinadamu, ya kishikaji, nilifanya kazi kule siku 7 unajua. Nilikuwa nakaa hotelini sawa, makini mpaka accommodation, lakini bahati nzuri wakasema wata provide.
Mm.
For that price it was reasonable. Kweli mimi nikaenda nikafanya promo za kutosha tu kule.
Mm.
Kurudi Bongo malipo yakawa shida. Piga huku na huku, huku na huku, huku na huku, Dizim ndo inaanza ile. Umeona? Ya mwanzoni kabisa.
Yeah.
Sasa bosi akaniambia, mimi nataka nikupe kazi Babutale. Nataka nikupe kazi bwana. Wapi? Dizim sasa sawa umenipa kazi sawa, lakini sasa kuna yale malipo ya kazi ile ambayo nimeifanya inakuaje?
Mhm.
Kesho, kesho kutwa. Basi stories zikawa ni nyingi. Sasa unajua sometime unamuomba Mwenyezi Mungu mpaka anakwambia kuna kitu nitakufanyia.
Yeah.
Siku hiyo mimi nimekaa mule ndani nawaza, sina pa kwenda kulala, nalala ofisini, Mbagala siwezi kwenda, ni mbali, shughuli ziko mjini. Kwa hiyo yani nilikuwa na stress sana kipindi fulani hapo.
Mm.
2016 nafikiri, ya 16. Okay. Siku niko Dizim, baada nishapewa kazi Dizim pale. Iko poa hapo maeneo karibu tu hapo Makumbusho.
Mm.
Usiku saa 8 na edit matangazo na tengeneza vitu tofauti tofauti, maana mimi napenda kujituma ili nimuoneshe bosi asubuhi kazi niliyoifanya.
Mm.
Asije akaona nimekaa ofisini usiku kucha bila reason, kumbe mwenzake sina pa kukaa, sina pa kulala.
Yeah.
Pale ghetto ninapoishi na mshikaji, sometime unajua muda kukataa, anamleta tu Mwajuma nipe pale ili mradi wewe ulale nje.
Mm. Yeah.
Wewe acha ndugu yangu. Na ile yote kwa sababu nilikuwa sina hela.
Mhm.
Nimeomba Mungu siku nimekaa nimelia, nimelala. Mule ofisini nikaamka, njaa inauma, sina hela. Mungu akaniambia wewe, hebu amka.
Mm.
Toka nje. Kwa sababu kuna V8 mmoja umepaki pale nje. Nikatoka nikaingia pale ofisini, kuna ofisi iko upande wa pili, nikaa nimekaa ndani na ashumu kwamba hii hapa ndo siku moja kuja kwa ofisi yangu, mimi ndo boss.
Mm.
Unajua ukiwa na njaa unatafuta hata mende ule ujue.
Yeah.
Pekua pekua kuna huku nikaona funguo ya gari. Nikaangalia funguo ya gari, nikaweka pale juu mezani, nikaiangalia. Mimi nikatoka nayo ile gari iko wapi? Iko nje.
Mm.
Nikaenda mimi nikakaa kwenye ile V8 ndani na assume sasa dream come true.
Mhm.
Nasema hili gari ndio lingekuwa langu hili. Oya, Mungu ananiambia fungua hapo katikati. Kufungua hivi. Yei. Kwanza nilishuka, niliruka nje kwanza ya gari.
Mm.
Mihela kibao. Moyo ulienda mbio, siku sija kwenda mbio kama vile. Nikafunga, nikatoka, nikarudisha funguo mpaka ndani.
Mhm.
Saa 8, saa 9 ya usiku. Mlinzi hayupo, yuna tuna mlinzi, mlinzi kenda zake mtaani.
Yeah.
Lakini nafikiri ilikuwa ni siku yangu tu ya Mwenyezi Mungu kujilipa, kupunguza stress.
Yeah.
Baadaye nikakaa ofisini mule, nikaona hata sielewi. Nikarudi tena pale kwenye gari. Nikafungua. Sikutaka hata kujua zile ni shilingi ngapi.
Yeah.
Mimi nikatoa tu 500,000. Kwa sababu nadai 1,500,000.
Mm.
Nikatoa 500,000. Kavaa begi. Mlinzi tena nimepishana naye mlangoni. Makile purukushani zote kuanzia saa 9, saa 10 nimekuja, yani niko mimi peke yangu lakini kuiba naogopa, nashindwa naanza vipi.
Yeah. Yeah. Mhm.
Nimekuja mpaka nimekamilisha wizi, ilikuwa ni saa 11 alfajiri.
Mhm.
Mimi nikatoka, mlinzi nikamwaga nyumbani. Nilifika nyumbani sasa, nyumbani sio Mbagala. Hapo ndipo nakaa na mshikaji, nikampa kwanza 300,000 kwa sababu nikaa naye muda mrefu na akaona kama mimi bored sasa.
Mm. Mm.
Na mimi mwanangu nikamwambia ukweli, bwana hela ndio nimepata lakini nimeiba. Umeona? Hela nyingine namkumbuka bibi wangu nimtumiaga 50,000.
Yeah.
Hela nyingine nikafanya mambo mengine tu na nini na vitu kama hivyo. Na ile niliondokaga nilienda mpaka Tanga, nikaenda zangu kujificha kwanza huko.
Kwa pesa hiyo hiyo.
Hiyo hiyo 150,000 iliyobaki. Maana za Tanga 20,000, sio elfu kumi na ngapi enzi hizo.
Mm. Mm.
Hey. Oya, nilijikuta tu masimu anaita, nipigwa simu mpaka na Sallam SK kutoka Nigeria. Alikuwa pembeni na Nigeria kipindi kile na Harmonize.
Mhm. Mm.
Sikupokeaga. From nowhere tu nikajikuta kama nimerudi tena Dar. Unajua sijui imekuwaje, nimejikuta tu nimerudi Dar.
Yeah. Uh-huh. Mm.
Nimerudi Dar nikapigwa simu, bwana kuna kazi nini? Ndio ile akaja kunikamata Babutale wapi? Pale Palm Village pale hoteli ya Ubungo.
Uh-huh.
Kuna mtu alinidanganya, njoo kuna kazi nini, nilifika pale. Mimi sikuwa na stress.
Yeah.
Umeona, kwa sababu najua namdai.
Mm.
Wakanishika, wakanipeleka polisi, nikaingizwa ndani. Tena nakumbuka nikaa hapa Maturubai, sio Maturubai Mabatini, sio something like that.
Mm.
Nikamwambiaje yule mkuu wa upelelezi, huyo alionikamata mimi natakiwa kunitoa.
Mm.
Sawa, kwa sababu mimi namdai, nimejilipa.
Mhm.
Kama anasema nimeibia, sawa, nimeiba cha kwangu.
Mm.
Sababu bado na milioni 1. Umeona? Mimi nilikuwa na simu yangu Note funny hivi zamani za kupinda upembeni.
Yeah.
Nikamwambia, akasema nimeiba shilingi ngapi? 500,000. Nikamwambia simu yangu shilingi ngapi? Hii si 700,000 hii. Nikamwambia sasa wewe akilini mwako unaweza kukujia kama mimi nimeiba hiyo hela. Sasa nyinyi Wasafi mbona mnanichanganya?
Mm.
Style kila kipigiwa simu aje haji. Kila kipigiwa nimekaa mwe namshukuru Mungu kiboya nipaga mtishirt wake fulani hivi kama mshuka. Huyo ndio alikuwa ananisaidia kujifunika mule lock up.
Q-Boy ambapo kipindi kile alikuwa ndo anamdesign Diamond kwenye mavazi.
Ndio.
Okay.
Maana kipindi kile ukienda kwenye show au umeenda sehemu nini, sasa tuko tunapeana zile nguo, unajua ya.
Yeah.
Kwa hiyo lile ndo lilinisaidia lile. Mimi nilikaa mule lock up siku 3, babangu na mamangu hawajui. Na sio kama hawapo Dar es Salaam, wapo na wana uwezo kuja kunitoa, lakini nilijua mimi lile kosa sijafanya mimi.
Mm.
Yaani kwamba sio kama nimefanya kwamba nimezamilia nikakuibia, no, mimi nakudai wewe.
Yeah. Mm.
Ila kunilipa hutaki. Mwenyezi Mungu alivyo mkubwa akanionyesha kwamba pesa zipo, ila huyu mtu siwezi kuona kwenye akaunti yako, lakini Mwenyezi Mungu akiamua kuonyesha lake anakuonyesha.
Yeah. Mhm.
Na mimi ningekuwa na hiyo tabia ya kuchukua mtu kitu ya mtu, ningechukua zote zile. Lakini nilichukua changu tu na mbonyene nimeacha nyingine.
Mm.
Basi
Okay, kwa hiyo baada ya kutoka pale ndo ikawa mwisho wako wa wewe pamoja na Wasafi.
mpaka kesho unaambiwa.
Kwa nini hujawahi kufikiria kurudi kufanya kazi kwenye hiyo record label?
Kwanza Simba mwenyewe kabla vurugu vurugu zote hizo huku nyuma kutokea, ile siku, ile tunarudi kutoka Iringa, ibidi nile kazi, mimi sina ofisi na pale nilikuwa nishaacha. Kwa hiyo mimi nikarudi tena pale Wasafi ofisini.
Mm. Mhm.
Nakumbuka akasimama nyuma ya Rukamba hivi. Simba ananiambia, wewe sikutaki bwana, umefanya kazi na Ali Kiba. Akati Iringa tulikuwa wote ujue.
Mhm.
Mimi nikamwambia nimefanya kazi na Ali Kiba vipi? Umefanya naye kazi sijui nini na nini na nini. Nikamwambia, bosi acha hizo. Toka bwana, akamuita mlinzi. Kanifukuza Simba, yani wima wima.
Mhm.
Kaona poa, mimi nikamsha zangu. Mungu si Asumani katika kupambana pambana huko mtaani. Baadaye ndo nikatimka zangu 2017 ile nakumbuka.